Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar Mheshimiwa Nadir Abdullatif Al-Wad, ambapo wamekubaliana kuendelea kushirikiana katika usimamizi wa sekta ya maji kwa pande zote mbili za Muungano, ikiwemo katika matumizi ya teknolojia mpya za usimamizi na uratibu wa maji.
Sisi muungano wetu tunaona kama ni ua, ili linawili na kuchanua, maanake linahitaji kumwagiliwa. Tutaumwagilia muungano wetu. Yapo mambo tunatambua si ya muungano, lakini tutafanya kazi kwa umoja na mshikamano ili tuonyeshe utayari wa umoja wetu na mshikamano na kazi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wetu. Huu ushirikiano ambao tumeuanza kipindi kilichopita tutauendeleza zaidi. Natamani, tunajua Zanzibar kuna sekta nyingi na hata huku bara tuna sekta nyingi na wizara nyingi, lakini wizara unayoiongoza na mimi wizara ninayoongoza, hebu tuwe mfano. Sasa hivi sisi wizara, transformation yetu kubwa ni kwenye teknolojia. Lazima tukubali kubadilika, teknolojia zitumike kwa ajili ya kufanya mageuzi ndani ya sekta yetu ya maji. Kwa maana gani? Leo huwezi ukasema mwananchi unambambikizia mwananchi bili ya maji, si sawa. Kwa tutaenda kwenye prepaid meter na tumeshaanza. Mwananchi anataka maji atalipa 5,000 yake, akiisha atanunua mengine, lakini italeta nidhamu juu ya matumizi ya maji. Moja ya changamoto kubwa wakati mwingine ni matumizi tu ya maji, nidhamu haipo. Mtu amekunywa maji au amekula chakula, anataka akaoshe glasi kwenye bomba na alifungulia. Dunia imebadilika. Kwa hiyo sisi kwa eneo letu tutakwenda kwenye eneo hili la prepaid meter, lakini maji yapo mengine masafi, unakuta mtu maji yametibiwa, yamekuwa pumped, lakini anayatumia kwa ajili ya kuoshea gari au anamwagilia maua. Kwa hiyo tutatumia sasa raw water huko tunapokwenda. Kuna yale maji ambayo yametibiwa yatatumika katika matumizi mengine mazuri, lakini eneo lingine tumeshuhudia baadhi ya maeneo tunachimba maji tunayapata, lakini maji yanakuwa na chumvi. Sasa tunavitoa vile visima vinakuwa vitumii, lakini kumbe zipo teknolojia ya kuwabadili yale maji ya chumvi na yakawa maji masafi. Kwa hiyo teknolojia zitumike kwa ajili ya kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Sasa huo ndio uelekeo wetu sisi kama wizara.
Mheshimiwa Waziri, kwanza na mimi kwa upande wangu nikushukuruni sana wizara yako yote. Mapenzi na nidhamu na heshima waliotuonyesha leo kwa kweli hatuna vya kuilipa. Lakini pia nikupongeze tena kwa uteuzi tena wa mara ya pili. Hakika wewe ni jembe na kuona kwenye TV na kuona vitendo vyako, unaupiga mwingi maneno ya Zanzibar kule. Na mimi binafsi Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar tumeridhishwa sana na kazi ambazo mmezifanya.